Nyumbani kwa wasanii, si tunahubiri amani. Yeah. Yo, my people, it's about Vihiga Finest. They call me Mr. Handsome, Handsome wa Vihiga. Yeah.
Yes, watu wangu, karibu tena ndani ya Nakoz TV, your number one online TV station. Na kama huja subscribe, piga hapo subscription, like, share, comment. Alafu pia kwa returning subscribers, big up, asante sana. Na kwa new subscribers pia tunashukuru sana man. Itaneni wote mkuje, mpige subscription, tusonge mbele pamoja. Yeah, so leo nimewaletea msanii amazing sana. Najua wengi wenu mnamjua kama Vihiga Finest, wengine Shiru Boy. Acha tupate leo gani jina gani ndio real kabisa. So atajiintroduce alafu tujue mengi kumuhusu. Yeah.
Eti Vihiga nyumbani, nyumbani kwa wasanii, si tunahubiri amani. Yeah. Yo, my people, it's about Vihiga Finest. They call me Mr. Handsome, Handsome wa Vihiga. Yeah.
Yeah, Mr. Handsome.
Yeah.
Na mwenzako hapa atajiintroduce labda.
Yeah, yo. Jamani, mapenzi matamu ukipata anayekupenda, anayekupenda. Yo, ni Hilan KE under Vihiga Finest Official. Nimesainiwa kama msanii wake.
Oh, so wewe ni msanii wa Vihiga Finest.
Hiyo Finest Music under management.
Okay. Oh. Yeah, so Vihiga Finest, kwanza tukianza na jina Vihiga Finest, mbona ukaamua kujiita Vihiga Finest? Juu tumeona pia unajiita Vihiga Finest na pia ukienda YouTube unatafuta Shiru Boys. So hapo kuna mchanganyiko kidogo, hebu tuweke sawa.
Unajua mi kukaa na jina Vihiga Finest ni sababu unajua mi ni msee, makazi yangu imekuwa Vihiga na mziki wangu nimeanzia hapa nyumbani Vihiga, unacheki. Na kwa my music journey, I think nimesukuma jina Vihiga, kila siku nikienda mahali ni Vihiga tu. So wasee mashabiki wangu walikuwa wanaamini mi yani mi ndio msee nimesukuma mziki wa Vihiga hapa nyumbani. So wengine wakaanza kuniita Finest, Finest nini. So ndio nikakam na Vihiga Finest hiyo kama brand yangu. But Shiru Boys, as venye si tulianza mziki, tulianza na kundi ambalo lilikuwa linajumlisha wasanii wanne wa Shiru Boys, na mi ndio nilikuwa kiongozi katika hilo kundi. Ila tuliend up wasanii wengine waka break, mi nikabaki, mi ndio nasukuma mziki sasa. Yeah, but kila kitu ilikuwa under mimi, that's why. Lakini brand yangu ni Vihiga Finest, but niliacha tu YouTube account remain Shiru Boys, manake mi ni msee wa watu, ningali na wasanii wengine nitawaleta under Shiru Boys na jina litaendelea kuwa Shiru Boys, but for me my brand ni Vihiga Finest Official. Yeah.
So among wasanii wenye anakuja under Shiru Boys, huyu ni mmoja wao.
Yeah. Ilan Key ni msanii wangu, ni kijana anafanya kazi fiti. Ya saa hii tunapozungumza, yeye anajifunza mambo na production, nataka awe music producer. Ya nisijiite tu Vihiga Finest Official na sina vitendo ambazo nafanya. Ndio maanake nimeamua kuja kulea vipaji, unaona. Si Ilan Key peke yake ndio msanii wangu, niko na msanii mwingine pia anaitwa Roxy, ni kijana mfiti lakini hajafika hapo leo, but next time nitaitisha interview iwe yao, sitaki tukue nao, but Ilan ni kijana wangu anafanya vizuri, ndio maanake leo nimeamua nitembee naye, at least pia wananchi wamfahamu.
Yeah.
Yep.
Na labda wewe kivyako muziki imekuwaje kuwork na Vihiga Finest na mlikutana aje?
Imekuwa amazing, amazing tu sana kwa sababu nimekuwa nikitamani kuimba kuanzia kitambo na unajua. So ile si unajua kitambo studio haikuwa within, studio lazima uende mbali mbali wapi. Hadi yeye amepitia hiyo ndio ili akuwe sahii ana own studio. Sasa mi niko under yeye, vitu mingi nafanya chini yake, juu yeye ametuletea studio karibu. Inabidi tu naingia studio anytime nataka, siwezi nini, si unajua. Anytime niko studio, anytime na record nikitaka, na imekuwa amazing kuwork naye. Though hatujafanya collab naye but inakam.
Yeah, ni amazing sana. Fika pale hapo kwa description, nitapin link yao wote wawili. Nitapin link ya Shiru Boys Na link ya Hilan KE.
Hilan KE.
Yeah, angalia hapo kwa description, enda pia wa show love. Tusapotiane tusonge next level. Yeah, halafu ikwe amazing sana. Yeah, so collaborations na wase kadhaa kadhaa nimeona pale kwa YouTube yako iko active sana. Tuambie siri inawaka aje juu kuna wasanii by the way wametamani collab lakini huwa haiendangi through. Wewe unafanyaje ndio ukutane na wasee?
Mi binafsi kama unataka kolabo, lazima tuwe tuna maelewano, na mi si lazima nifanye kolabo. Unaona, si lazima kabisa, but kama kolabo unahitaji kwangu ama mi nikihitaji kolabo kwa mtu mwingine, lazima nifate protocols za brand yake.
Management yake.
Yep, so mi work hivyo.
Yeah.
Yep, na wase wengine huona labda mi ni yani najifanya ama sitaki kuimba nao, si hivyo. Ni ile tu mi nachukulia brand yangu venye wewe umetamani kufanya na mi kolabo, labda umeona kitu kwangu, that's why umeamua hivyo, unaona. Lakini mi pia nikiamua kufanya kolabo na wewe, lazima nikuulize management yako itachukuliaje hapo, unaona. So hivyo ndio wasanii inafaa waelewe kitu kama hiyo. So mtu asikuambie tu, ukimwambia kolabo akukataze, una feel at huyu jamaa anajifanya, si hivyo. Unajua pia we mwenyewe angalia brand yako, ujue umepambania kiasi kipi.
Na labda wewe kwako ni vigezo gani unafuata kwa msanii ndio utoe collab naye? Like msanii kuja tu kwambie niko na collab, nataka tupige collab. Unaangalia nini at least ndio uone this is the right guy wa kupiga naye collab?
Unajua msanii ni muonekano, na mtu akija kwako kolabo utajua huyu mtu ako serious ama ni mtu wa mzaa mzaa tu, unaona. Cha kwanza mi kama ukitaka tufanye kolabo na wewe, ngoma ni yangu ama ni yako. Cha kwanza hivyo lazima tu tuelimishane, unaona. Ya misingi mambo na marketing itakuwaje, mambo na kufanya video itakuwaje, vitu kama hizo ndio zenye mi naangalia. Tutafanyia kwenye studio gani, unaona. Mi huwezi niokota tu sahii uniambie Vihiga Finest tuende kwa studio fulani, hapana. Yeah, mi naangalia mziki ambao uko na quality sahii, unaona. Sahii watu wanataka vitu quality, wanataka vitu vizuri, ndio watu wakufuatilia, wakuheshimu, wanataka vitu vizuri kutoka kwa.
Yeah.
Yeah, mi nilitoka kwa stage zile ati wewe umeniokota leo unanipeleka studio, ati wapi studio haifanyi ngoma nzuri, ukiweka kwa sound, yani makelele tu bana, unaona. So mi naangalia penye studio yenye iko na quality. Ukinipeleka kwenye studio yenye iko na quality, mi sina shaka nitafanya na wewe kazi. Yeah.
Alafu so far imekuwaje kuwork na wasanii wenye umekuja kuweka kwa brand yako? Imekuwaje kuwork nao na ulipatana nao aje?
Mi imekuwa amazing sana kuwork na wasanii ambao wanawaleta kwa game. For example, uliona Diamond akaleta Rayvanny, so uliona unyama yenye Rayvanny anafanya, uliona unyama yenye Harmonize anafanya. So mi nataka hao wasanii wenye wako kwa brand yangu, wakina Hilan, wakina Roxy, yep, wanionyeshe bidii, waniambie bosi, leo hata si tunataka tukushinde, na mi nitakubali, sababu mi nitajivunia wakinishinda, wakienda juu, nitajua hiyo ni matunda yangu na Mwenyezi Mungu alinibariki nao. So ni hivyo tu.
And so now that tunasema wakigrow wakienda mbali si mbaya. What if msanii akifika mahali aseme amefika mahali pa kujisimamia, anataka kumove out ya gang yako, aende maybe ajisimamie kivyake. Kivyake, wewe utaichukuliaje labda?
Ni wazo nzuri tu kwake. Unajua hata wewe utazaliwa ukiwa mdogo, utatamba, utanyonyeshwa na utaanza kutamba na usimame na uachane mambo sasa na kukaa na mzazi wako, vitu kama hizo, unaona. So itakuwa tu ni poa, nitafeel poa juu mtoto asha grow, ako na akili yake. But akienda huko nje ni kitu gani anakifanya, ni kizuri ama kibaya. But mimi as nitamtakia afanye mambo mazuri ambayo itamwezesha kuendelea kwenye sanaa yake. Yeah.
Yeah, and labda kuna vijana washai reach out kwako, ukaona kweli huyu kijana ako na talanta lakini hawezi fit kwangu. Ama kuna kitu kama ishafanyika labda?
Ni wengi sana. But unajua sometimes vijana kama hao, unajua wanakosa understanding sana, unaona. So mtu kama huyo akifika kwangu nikimweleza fanya hivi asitimize, So hapo inakuwa ni vigumu sana. Lakini mi mtu anikujia ni approach Vihiga, niko hivi, venye uko na studio na miliki, unaweza nisaidia aje, na mi nimwambie A and B na atimize, mi sina shida naye. Yep.
So far kuna wenye wame reach out na unaangalia mambo yao labda.
Kuna wingi sana, lakini nitawapatia tu muda. Muda ukifika nitawapatia muda. But sahii kile kitu najua napambania wasanii wawili, Hilan na Roxy. Yep, ndio wasanii wangu sahii. Yep.
Na labda kuna msee pale nyumbani labda anatoka tu around lakini hana hiyo uwezo labda kimapato ya kuingia studio, lakini ako na talanta. Wewe kwako unaweza mwambia aje?
Unajua si vizuri tu hata pia ati mtu juu analia wewe sijui sina nini, unampatia tu hiyo njia rahisi hivi. Unajua lazima pia mtu aone ugumu bana, ndio ajue hapo mahali huyu mtu amefika alifanya bidii. Unajua for example, mimi nilianza mziki 2011. Yep, 2011 studio haikuwa around. Mimi tulikuwa na crew yangu ya Shiru Boys. Madhe si tulikuwa tuna struggle sana sana vibaya. Tulikuwa tunatoka Shiru all the way from US of Shiru tunaenda Luanda. Kule Jasound. Jasound ndio ilikuwa studio pekee, unaona, huko Vihiga. So ilikuwa changamoto kwetu sana. Saa zingine ulikuwa unapata tunaweza amka asubuhi, tupande tu gari tufike Chavakali na tuanze kutembea hadi Luanda, kutoka Chavakali hadi Luanda tuju tunakosa nauli tu peke yake.
Na si ni mbali sana man.
Yeah. Ni mbali, lakini ni ile tulikuwa tumejitolea sababu tunapenda mziki na hiyo ndio ilikuwa bidii yetu. Tulikuwa na ndoto tu, siku moja tutakuja kuwa wasanii, tutakuja kuwa wasanii wakubwa sana. So lazima pia mtu apitie changamoto, aone hiyo changamoto ni aje. Unaona huyu jamaa alifanyaje ndio akafika mahali kama hapa. Naambia kama msanii uko pale, kama ukitaka kuanza mziki, tumia njia yako ambayo ni sahihi. Na njia moja tu ni kumuomba Mungu akuonyeshe njia mahali unapoenda. Ya, hiyo ndio njia sahihi tu kabisa.
Yeah, tukirudi kwa msanii wetu hapa, now that kuna watu wengi wanafuata Vihiga Finest, saidia hapa na pale, alafu amefika mahali amesettle kwako, amechukuliwa kama msanii wake, labda kwako ina feel aje na labda una promise nini mafans?
Our fans mimi nawaambia tu wategee, si nimepewa chance na kuna wengi pengine walitamani kufika hapo hivyo hawajafika, mi nimefika mbele yao. Sasa yani nawahakikishia siwezi wa let down kwa sababu nita put more effort, ndio hata yeye mwenyewe akiwa hapo, bwana CEO akiwa hapo anaona akaa nimepewa huyu chance ameweza. Si pia kuna maanisha nikileta wengine watafanya hivyo. So that's why nikifika hapo hivi siwezi wa shame. Siwezi waaibisha kabisa.
Okay, sawa. Alafu kwa Mr. Vihiga Finest, ushafika mahali uka regret mbona ulianza muziki, labda ukafikiria kuquit, na ilikuwa kwa nini?
Kuna jamaa nilikuwa nimeanza tu kutesa kiasi. Jamaa akani DM akaniambia Vihiga Finest, hiyo siku nilikuwa naitwa Shiru Boys. Shiru Boys unafanya kazi fiti. Naweza tamania sana nikulee kama msanii. Naomba ukuje Nairobi. Kuna vitu nataka nikupitisha, nataka nikupeleke mahojiano kwa maredio, kwenye TV. Huyo jamaa nikamwambia, uko sure? Uko sure na kile unasema? Akaniambia niko sure. Yeah, I guess huyo jamaa ni msee mkubwa tu, ni msee mkubwa hii Kenya, watu wanamfahamu vizuri sana, lakini siwezi taka kutaja jina yake. So huyo jamaa akaniambia, Vihiga, unajua huko Nairobi huwezi kuja na mikono bure tu, lazima utembee ukiwa sawa. So mimi huyo jamaa akaniambia, akanieleza unaweza pata nini ukuja nayo Nairobi utembee, maanake nataka nikutembesha kwa maredio kubwa. Na sasa unajua mimi hiyo time niko na tamaa.
Bado kuna pupa.
Niko na pupa bana. Huyu jamaa kwanza cha kwanza huyu jamaa ni DJ. Akachukua nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa I Still Love You. Huyu jamaa akaniweka kwenye mix yake, akanitumia hadi WhatsApp. Nikasema nimeweza, nimetoboa sasa, nimetoboa. Ikiwa anaweka wasanii wakubwa kwenye playlist zao, kwenye nini, hapa mimi nimeweza. Huyu jamaa ni mtu wenye nitaaminia. So niliambia huyu jamaa, mimi unajua mimi ni yule kijana na hustle. Nikamwambia niko na ng'ombe yangu hapa nyumbani, acha mimi niuze bana, mimi nikuje tu Nairobi tufanye hiyo shughuli. Juu nilijua nikienda huko mambo yangu itakuwa tu iko shwari.
Itakuwa nywele.
So msee mi nikauza kang'ombe kangu hapo 20K kandama kangu, nikaambia mzae mi naenda Nairobi next week, mnaniona kwa TV, nitakuwa kwa radio, nitakuwa kwa hiyo radio yenye huwa mnasikiza. Saa hiyo saa nimejishasha sana. Wazazi wakaniambia well and good, it's good. Si tunakutakia baraka kwenda Nairobi. Huyo jamaa mwenye aliniita, tukakutana naye bana. Yaani ilikuwa sana tu kitu amazing, nimefurahia huyu jamaa namuonanga tu kwa TV.
Lakini sasa unaona.
Na leo niko naye live bana. Kasema kweli Mungu asahau watu wake. So jamaa akaniambia Vihiga umetembeaje? Unajua kesho inafaa tuanze media tour nini? Mimi nikafikiria media tour. But mimi nakuanga mjanja kiasi, nikamwambia media tour. Nikamuuliza maposta ziko wapi? Hujaunda posta? Akasema oh, sijali, si unajua mimi ni nani. Mimi nikasema ni sawa Izulu. Wacha kaende kae. Nikatoa pesa zangu zenye nilikuwa nimetoka nazo nyumbani around 18K nikampatia.
Zote.
Zote mimi nikapatiana juu saa unajua mimi kile kitu chenye mimi nataka ni kujulikana tu. Ni kujulikana, so sina shida nyingine, nikapatiana. Tukakaa hapo nikapatiana, akasema iko poa, kesho asubuhi tunaanza na radio fulani. Kufika asubuhi akaniambia nimpigie 6. Kupiga 6, simu iko mteja. Nikasema labda tu ni kawaida, labda ama ni network. Nikakaa nikakaa napiga simu, hakuna simu, hakuna simu ambayo inapokewa. Kufungua, akafungua simu kidogo. Kupiga so inaleta your attempt to call.
Yeah, technically. Yeah.
Nikasema hivyo, kupiga tu hivi ikakatwa. Kupiga tena nikablokiwa. Wa. Sasa nikaanza kujiuliza shida iko wapi. Kumbe huyu jamaa alikuwa conman tu. Alikuwa anataka tu anitumie. So na hivyo tu ndio alinipotea kabisa. Ni ile hiyo siku ndio ilinifanya sasa ni feel yani muziki hata haina maana kabisa. Haina maana juu unajua back in 2012 20 hapo hizo pesa zilikuwa nyingi sana, na mtu kutoka pesa kama hizo yani unaweza feel vibaya sana.
Yeah.
So hiyo kitu ilifanya hadi nika feel vibaya, wazazi wangu wakanichukulia vibaya. But niliwaambia tu siku moja mimi nitakuja wafanyia kile kitu ambacho ni kizuri. So mnipatie tu muda. So mnajua wanadamu wanakuanga hivyo tu.
Yeah, talking of support, labda kuna wale marafiki wako kitambo wanakusupport aje na familia kwa ujumla?
Mi marafiki zangu naweza sema, unajua mi ni mtu ambaye nimekuwa na urafiki mzuri sana na marafiki wangu. Basi sasa unajua pia marafiki, rafiki yako atakudanganya tu yuko na wewe sasa hivi vizuri, lakini labda kando ako na mambo ingine. Lakini mi sijaiona utofauti na marafiki zangu ama familia yangu.
Yeah.
Marafiki zangu ni support sana. Yaani wakina Kevo, kina Hillary, yani hao wasee walikuwa wananipatia bana mkono sana. Walikuwa wananiaminia tu hata kabla sija record. Yaani walikuwa na imani tu na mimi sana. Siku moja nitakuja kuwa star. Familia pia iko na mapokezi nzuri, wanani support. Ya, sisemi niko na mtoto, niko na watoto.
Oh.
Niko na watoto.
Okay.
Yeah, so familia haina shida, wamenisupport sana, wamenisupport hata mi kufungua studio yangu ni familia yangu, marafiki zangu pia wakubwa.
Yeah.
Yep, kama Mheshimiwa Elfas Boge. Yep. Unajua mtu bana kujitolea tu atoe around 60K akununulia kama speaker za studio bana ni kitu kingine bana, si rahisi sana.
Yeah, si rahisi.
Yaani Mheshimiwa Elfas Boge yeye amenitoa mbali sana, na mimi nasema shukrani kwake tu, manake yeye amenisaidia kama kiongozi na pia ni rafiki. Yep. So mi sasa namchukulia kama mzazi wangu tu, sababu kila ambacho ananifanyia ni kitu kizuri, na mi nitafurahia pia akizidisha kufanyia wasanii wengine ambao wanakuja pia katika hii eneo letu la Hamisi ama Vihiga kwa jumla tu.
Wewe na wewe apart from muziki labda unafanya nini na una balance aje?
For me, I only do music. Nafanya, yani napenda, I just have passion on music. Sana napenda music sana. Siwezi kuambia niko na kitu ingine tofauti ambayo nafanya apart from music. Music naipenda sana.
Oh, so before Vihiga Finest kupata ulikuwa tu kwa mambo na muziki?
Nilikuwa tu music, niko na kitabu huko kwa nyumba imejaa tu, nilikuwa naandika all the way since 20 back in primary school.
Mm.
2015 huko hivi nilikuwa primary, tulikuwa watatu, yani tulikuwa napenda muziki hadi unapata wamepeana chokazi andiko assignment, but ile blackboard ya huko nyuma imejaa malaini, tumeandika mistari kabisa.
Mm. Mm.
So mimi nilikuwa napenda tu music kuanzia kitambo.
Yeah.
Kitambo music peke yake.
Yeah, so now that Vihiga Finest amekuja kwa life yako, amekuwa kama guardian angel kwa maisha yako. Unaweza mwambia nini labda?
Huwa namwambia thanks, anajua hiyo opportunity.
Eh.
Hadi mara ya kwanza nikimwambia, mara ya kwanza nilimwambia, nakumbuka kitu ya kwanza mimi nikimwambia, nakumbuka nilimwambia ati nilikuwa na simu, sijui nilikuwa nimetengeneza nini, nikamwambia nataka nikuje kwa studio nifanye hii kitu.
Mm. Mm.
Hadi hata hakujibu kitu ingine, aliniambia ni sawa na nikaenda kwa studio.
Mm.
Sasa since hapo hivi kuenda studio day one, nikaenda nikapata producer fulani hapo alikuwa anaitwa Golden. Huyo producer aliturecord ngoma.
Mm.
Hata yani alikuwa anadhani tumeongea na huyu, anadhani sisi ni wasee wa kawaida.
Yeah.
Kumbe yani sisi tulikuwa tumekuja tu kuangalia tu venye iko juu. Tumekuwa tukiimba but si kwa studio. So this time tumeamua tumekuja studio, tukapewa chance, tukapewa beat, tukarecord ngoma.
Mm. Mm.
Na since hiyo siku nika create hiyo trust kwa huyu jamaa, na huyu jamaa akanitrust, akaona kabisa huyu jamaa anaweza.
Mm. Mm.
Juu tulianza kama watatu wanne, utapata ni mimi peke yangu nilibaki. Hao wengine yani sijui walikuwa wanafanya music kujibamba tu. But vile mimi niliona hii chance, nimeishi kuomba, nimeishi kusumbua huyu jamaa kwa simu na nimeipata.
Mm. Mm.
Siwezi achilia, ndio maana na push mpaka na sasa niko tu hapo.
Yeah. Yeah, saa labda kuna kitu yenye ungetaka kuongelesha mafans, labda umejipanga aje hii mwaka, project zako ziko aje na watarajie nini?
Mi mafans wangu wa Vihiga Finest Official wananijua vizuri sana. Mi si mtu ambaye mi hulalisha. Mi ni msee napenda kuwork hard.
Mm.
Yep, na watarajie vitu vingi sana kutoka kwangu.
Yeah.
Manake Vihiga Finest ni mtu wa kubuni. Yep. So watarajie vitu nyingi sana toka kwangu. Watarajie makolabu mingi mingi sana tu kutoka kwa wasee wenye wanajua tu. Yep.
Mm.